Ni salama mikononi mwake Yesu Mwokozi akiwa nami, nakingiwa na hatari zote katika mkono wake, katika mkono wake, katika mkono wake, wala sina hofu siku zote katika mkono wake.
Rafiki bye. Amka bye.
Habari hii inatokea wilayani ya Arumeru katika kata ya Bangata, kijiji cha Ngerezi, kitongoji cha Achi. Septemba 29 tuliripoti taarifa za kijana Melikezediki Robert kukutwa amening'inia kwenye mtu mithili ya mtu aliyejinyonga ama amenyongwa na akawa amepoteza uhai wake huku damu zikiwa zimetapakaa kwenye mwili wake, ambapo awali mashuhuda walidai kwamba kulikuwa kuna alama za visu mwilini mwake. Sasa jeshi la polisi likauchukua mwili wake kwa ajili ya kwenda kuufanyia uchunguzi, na katika tukio hilo baba mzazi wa kijana huyo alikamatwa na jeshi la polisi, na hiyo ni baada ya visu na nguo zilizokuwa na damu kudaiwa kukutwa ndani ya chumba chake jirani na shamba ambalo tukio hilo lilitokea. Sambamba naye mtoto wa kaka yake marehemu na yeye alikamatwa kwa tuhuma za kuwa na ugomvi na marehemu. Zikiwa zimepita siku 9 leo hii bila jeshi la polisi kutoa taarifa yoyote juu ya tukio hilo, leo hii Oktoba 6 kijana Melikezediki anapumzishwa kwenye nyumba yake ya milele.
Namna ya kuponya nini? Roho zetu, kwamba nafsi zetu zikiponywa uharibifu hautakuwepo. Nafsi zetu zikiwa salama, hakuna vurugu, hakuna chuki, hakuna unyama mkubwa kama huu. Mungu awasaidie watumishi wa Mungu, serikali yetu wafanye kwa haki. Nataka niwaambie, Mungu anaitambua serikali. Mungu anatambua jeshi letu la polisi, na kwamba lipo kwa sababu ya usalama wa raia na mali zao. Mungu anatambua serikali kwamba inatoa haki kwa watu wengine. Nimesema taifa hutukuzwa kwa mbaraka wenye haki, bali kinywa cha mwovu ulipindua taifa na watu kufanya nini? Kuangamia. Ikitokea kwamba katika jambo hili rushwa ikapata mlango, haki haitapatikana. Lakini haki ikipewa nafasi, tutaona mwafaka unatokea na mwisho wa siku tutakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, wana familia hii na wana kijiji hichi na wana mtaa huu na wana usharika wa Bangata, jambo hili ni la kiroho, si la mwilini. Natamani mpendwa mchungaji wangu na wainjilisti, tuchukue jambo hili katika mazingira ya kiroho, tushughulikie katika ulimwengu wa nini? Wa kiroho.
Kinachofanyika hapa leo ni mazishi ya kijana aitwaye Melkizedek kwa jina maarufu Nusu Kilo, ambaye kwa kweli ameuawa, na waliofanya mauaji hayo ni wanafamilia kwa sababu ya migogoro iliyokuwepo ya muda mrefu inaonekana. Lakini tunashukuru jeshi la polisi kwa sababu bado wanalishughulikia na wamewachukua watuhumiwa, wanafanya upelelezi na mwisho wa siku watapelekwa mahakamani. Lakini leo nawashukuru pia wachungaji kwa sababu wamejaribu kuhubiri neno la Mungu kwa ufasaha na kuwaonya vijana na watu kutochukua sheria mkononi ama kumrudia Mungu.
Labda wanaotuhumiwa ni wakina nani ambao wameshikiliwa hadi hivi sasa kutokana na kifo hichi?
Anaotuhumiwa ni mzazi pamoja na kijana wa huyo mzazi ambao wameshiriki kufanya hayo mambo.
Baba wa marehemu.
Kwa maana baba mzazi.
Baba wa marehemu kabisa.
Okay, kuna tafrani zimezuka, kuna nyumba imechomwa, wanasema ni ya huyo kijana. Hebu tuweke sawa kwenye hili pia.
Hiyo nyumba iliyochomwa imechomwa jana na ni ya huyo kijana ambaye yuko mahabusu, yuko mikononi mwa polisi. Sasa tulipopata taarifa jana, tulifika hapa na bahati nzuri polisi pia wamefika kuona. Tulijaribu kukemea hilo tukio kwa sababu si jambo jema wanafanya, wanapoteza amani katika jamii. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujawajua ni kina nani waliochoma, lakini inawezekana tu ni hizi familia bado zina mitafaruku na migogoro.
Kuna katika hali ambayo sio ya kawaida sana, mara nyingi tumekuwa tukishuhudia misiba ya watu wa Kristo wanapozika wanaweka msalaba pale juu, lakini hii imekuwa tofauti. Viongozi wa dini wanasema kwamba msalaba ulazwe kwenye jeneza kwa pale chini. Hii nayo ilikuwaje pia?
Huo ni utaratibu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kwamba kama wewe ni Mkristo ulibatizwa lakini hauhudhurii ibadani wakati wote, wewe mwisho wa kubatizwa ndio mwisho wa kuingia kanisani, hautazikwa kwa taratibu zile za kikanisa. Kwa hiyo ni kwamba mtu wa mazishi ya namna hiyo ni mtu ambaye yuko nje ya kundi. Kwa kufika kwa wachungaji kwa leo ni kwa sababu ya umati huu kuwafundisha jamii na kuelimisha jamii, na wala sio kwa ajili ya yule aliyefariki.
Asante, tosha kabisa.